Naam, leo hii kwenye maandalizi ya mwisho ya Simba Sports Club kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Al Hilal Sports Club ya hapa Sudani, tuko na Gadiel Michael Kamagi. Uhali gani kiongozi?
Safi tu, fresh.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kampi ikoje ndani ya Sudan?
Tunashukuru Mungu, kempu yetu iko vizuri kabisa, maandalizi yako vizuri kama mwenyewe unavyoona. Tulikuja pamoja, nafikiri wewe mwenyewe tokea maandalizi yetu yanaanza, wewe mwenyewe pia ulikuwepo, nafikiri uliona kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ya, kiujumla kambi yetu iko vizuri, tunajiandaa vizuri na michezo yetu.
Ndio.
Mchezo wa kwanza tumeweza kushinda, mchezo wa pili tunacheza kesho, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tupate ushindi.
Na mmecheza dhidi ya Asante Kotoko. Mnaenda kucheza na Al Hilal, pengine mmepata ladha ya tofauti kuelekea michuano ya kimataifa?
Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia hata hao Asante Kotoko ndio mabingwa wa Ghana. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulituonyesha dira ya mbeleni kwetu, ni wapi tunakokwenda. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo mzuri haswa yani wa kimataifa zaidi, na ukicheki hata ambao tunakwenda nao kucheza nao tena kesho ni mchezo mwingine tena ambao tena unatuonyesha tena dira na mwelekeo wetu wa mbele katika mashindano ya kimataifa.
Na baada ya mechi hii ya kimataifa ya kirafiki, mnaenda kuanza mbio yenu ya michuano ya kimataifa sasa. Malawi mnaelekea. Simba hii ambayo mnaiandaa hivi sasa, unaona msimu wa kwenda kufanya makubwa?
Simba ninayoona sasa hivi ni Simba ambayo imeboreshwa. Imeboreshwa. Ukiangalia msimu uliopita sehemu ambayo tulifikia, sasa hivi kidogo imeboreshwa. I mean kwamba kuna wachezaji wengine ambao wameongezwa, wachezaji wapya wamekuja kuongeza nguvu. Lengo ni nini wachezaji wapya kuja? Lengo ni tufike sehemu ambayo tuliishia msimu uliopita. Ndio lengo la wachezaji wapya kuja kutuongezea sisi nguvu. Kwa hiyo nashukuru mpaka sasa hivi kwa ujumla ukiangalia Simba yetu tunaiangalia kwamba ni Simba ambayo tayari imejengeka, imeongezwa wachezaji wapya, ukiacha sisi ambao tulikuwepo, wengine walioongezwa tayari nguvu, umoja. Kwa hiyo naamini kabisa msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa tutafika mbali zaidi.
Naam, mimi ni kushukuru sana Gadiel na natumai kuelekea mchezo wa kesho wa kimataifa kirafiki tunaenda kupata burudani ya kutosha. Ongea na wana Simba neno moja kwa
Wana Simba, kama kaida yenu, naamini kabisa sio watu wa kufa moyo, ni watu ambao mnakuwa pamoja nasi katika kila nyakati, kila nyakati niseme. Kwa hiyo tumekuja huku bado mnaonyesha kuwa pamoja na sisi huko mlipo. Tumeshinda mechi ya juzi, tumeona the way jinsi mnavyofurahikia, mnavyoshangilia, mnapenda timu yenu ifanye vizuri, na sisi kama wachezaji tunalifahamu hilo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji hatutaki kuwavunja moyo. Tutaendelea kupambana mwanzo hadi mwisho, tuhakikishe kwamba Simba yetu imefika sehemu fulani, na nyie ambao ndo walengwa zaidi tuhakikishe kwamba mmepata furaha.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana Gadiel Michael Kamagi, nyuma ya kamera Bruno Kaolela, Nixon Bon. Tupo Sudani, Ayoma TV, hapa ndio nyumbani kwa matukio yote yanayojiri kutoka hapa Sudani. Shukran sana.